Tusinune katika siku hii ya leo. Tuchangamke tunapokuwa kwenye maadhimisho. Tuimbe sote, tuimbe sote, tuimbe sote, tushangilie. Tumshukuru Mungu pamoja na padri wetu Padri Donge. Tuonyeshe furaha tafadhali waumini. Tuimbe sote, tuimbe sote, tushangilie sote.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Tuketi. Kwa nafasi hii napenda nimkaribishe Padri George Nimanzungu kwa ajili ya neno la utangulizi. Mheshimiwa Padri, karibu.
Mwashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza, Mwashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala, Askofu wa Jimbo la Geita, Mwashamu Baba Askofu Simon Chibuga Masondole, Askofu wa Jimbo la Bunda, Mheshimiwa sana Padre Adalbert Donge, mjubilanti wetu, waheshimiwa wajubilanti wote wa mwaka huu, waheshimiwa sana mapadri wote ambao mmefika, ambao mko wa Jimbo Kuu la Mwanza na mnaotoka nje ya Jimbo Kuu la Mwanza, na namna ya pekee sana waheshimiwa mapadri kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambaye mnafanya kazi na Padri Donge, waheshimiwa wazazi wa padri na familia nzima, waheshimiwa waamini wote wa parokia Kiumba na waamini wote kutoka Jimbo Kuu la Mwanza, Sinodi Mwanza, mwanzo mpya. Basi niwaalike katika adhimisho la misa takatifu leo, ambapo ndugu yetu, rafiki yetu na mwanajimbo mwenzetu Padri Adalbert Donge anaposherehekea jubilei ya miaka yake 25. Padri Adalbert Donge alipewa daraja takatifu la upadri tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 1998 katika parokia Bikira Maria Tumaini Jema Kagunguli Ukerewe na hayati Askofu Mkuu Anthony Petro Mayala. Leo Padri Donge anaadhimisha miaka yake 25 ya utumishi ndani ya kanisa. Lengo lake ni kumshukuru Mungu. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumzawadia zawadi kubwa ya utumishi ya upadri, lakini pia anatoa shukrani sana kwa hayati Askofu Mkuu Anthony Mayala kwa kumpa daraja takatifu la upadri. Tunamwombea pumziko la amani mbinguni. Lakini pia anawashukuru wazazi wake na anawaombea katika misa hii, anatoa shukrani hizo na wale wote waliomsaidia. Kwa hiyo tuungane na Padri Donge pia katika sadaka ya misa ya leo anapowashukuru wote, lakini zaidi hayo anaomba Mwenyezi Mungu aendelee kumtia nguvu, aendelee kutumika vizuri ndani ya kanisa kwa miaka mingine yote. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumuomba Padri Adalbert Donge atuongoze katika sadaka ya misa takatifu. Karibu sana Padri.
Tusimame sote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie, Bwana.
Ee Mungu, kwa maongozi yako ya ajabu umepanga ufalme wa Kristu uenee mahali popote duniani, na unataka watu wote waokolewe na kushirikishwa ukombozi. Tunakuomba ulifanye kanisa lako liwe sakramenti ya wokovu, na kwa watu wote afunuliwe aliyetumaini la mataifa na mwokozi wao, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha pili cha Samueli. Kisha Mfalme Daudi akaingia ndani na kuketi mbele ya Mwenyezi Mungu, alafu akaomba: Mimi ni nani, e Bwana Mungu, na jamaa yangu ni nini hata ukaniinua mpaka hapa nilipo leo? Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako Bwana Mungu. Zaidi ya hayo, umeiahidi jamaa yangu mambo makubwa katika miaka mingi ijayo, na kwamba umenijalia kuona hayo, e Bwana Mungu. Nikwambie nini zaidi mimi Daudi mtumishi wako? Kwani wewe unanijua mimi mtumishi wako, e Bwana Mungu. Kutokana na ahadi yako na kulingana na moyo wako umetenda makuu hayo yote, ili unijulishe mimi mtumishi wako. Kutokana na yale tuliyosikia, wewe Mwenyezi Mungu ni mkuu, hakuna aliye kama wewe na hakuna Mungu mwingine ila wewe. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Lakini hayo yote ambayo ningeweza kuyafikiria kuwa ni faida, nimeyaona kuwa ni hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, wala si hayo tu, ila naona kila kitu kuwa ni hasara tupu kwa ajili ya jambo bora zaidi, yaani kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Kwa ajili yake nimekubali kutupilia mbali kila kitu. Nimeyaona hayo yote kuwa ni takataka, ili nimpate Kristo na kuunganishwa naye kabisa. Mimi sitaki tena uadilifu unaotokana na kuitii sheria. Sasa ninao uadilifu unaopatikana katika kumwamini Kristo, uadilifu utokao kwa Mungu na ambao unaotegemea imani. Ninachotaka tu ni kumjua Kristo na kuiona nguvu ya ufufuko wake, kushiriki mateso yake na kufanana naye katika kifo chake, ni kutumaini kwamba nami nitafufuliwa kutoka wafu. Sijidai kwamba nimekwisha faulu au nimekwisha kuwa mkamilifu. Naendelea kujitahidi kupata lile tuzo ambalo kwalo Kristo amekwisha nipa mimi. Ama kweli ndugu zangu, sidhani kuwa nimekwisha pata tuzo hilo, lakini jambo moja nafanya, na yasahau yale yaliyopita na kufanya bidii kuyazingatia yale yaliyomo mbele. Basi nimo mbioni kuelekea lengo langu ili nipate lile tuzo ambalo ni mwito wa Mungu kwa maisha ya juu kwa njia ya Kristo Yesu. Sisi sote tuliokomaa tunapaswa kuwa na msimamo huo huo. Lakini kama baadhi yenu wanafikiri vingine, basi Mungu atawadhihirishieni jambo hilo. Kwa vyovyote tusonge mbele katika njia hiyo hiyo ambayo tumeifuata mpaka hivi sasa. Ndugu zangu, fuateni mfano wangu. Tumewapeni mfano mwema, na hivyo wasikilizeni wale wanaofuata mfano huo. Nimekwisha waambieni jambo hili mara nyingi, na sasa narudia tena kwa machozi. Watu wengi wanaishi kama adui wa msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni kuangamia, kwani tumbo lao ndilo Mungu wao. Wanaona fahari juu ya mambo yao ya ajabu, hufikiria tu mambo ya kidunia. Lakini sisi ni raia wa mbinguni na tutatazamia kwa hamu kubwa Mwokozi aje kutoka mbinguni, Bwana Yesu Kristo. Yeye ataibadili miili yetu dhaifu na kuifanya ifanane na mwili wake mtukufu, kwa nguvu ile ambayo kwayo anaweza kuviweka vitu vyote chini ya utawala wake. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi, ninaotamani sana kuwaoneni ninyi mlio furaha yangu na taji ya ushindi wangu. Ndivyo basi mnavyopaswa kukaa imara katika kuungana na Bwana, enyi wapenzi wangu. Neno la Bwana.
Bwana amenituma kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Basi Yesu alikwenda Nazareti, mahali alipolelewa, na siku ya Sabato aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome maandiko matakatifu kwa sauti. Akapokea kitabu cha nabii Isaya, akakifungua na akakuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwani ameniweka wakfu niwaletee maskini habari njema. Amenituma niwatangazie mateka uhuru wao, na vipofu watapata kuona tena. Amenituma niwakomboe wanaoonewa na kutangaza mwaka wa neema ya Bwana. Baada ya kusoma, akafunga kile kitabu akampa mtumishi, kisha akaketi. Watu wote wakamkodolea macho. Neno la Bwana.
Sinodi Mwanza, Sinodi Mwanza, mwanzo mpya. Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza, wahashamu maaskofu, ndugu zangu mapadre, watawa na waamini wote, tumejumuika hapa mchana wa leo kwa ajili ya adhimisho la misa hii takatifu, misa ya jubilei ya miaka 25 ya upadre ya Mheshimiwa sana Padre Adalbert Donge. Tukio hili linaadhimishwa siku ambayo kanisa linaadhimisha kumbukumbu na sherehe ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney ambaye ni mwombezi wa mapadre, ni mlezi na mwombezi wa maparoko. Naomba nichukue nafasi hii kumtakia Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza, maaskofu na mapadre wengine wote, herini sana kwa sikukuu yenu ya leo. Jubilei ni sherehe maalum ya kuadhimisha tukio muhimu na maalum katika maisha ya mtu pekee, katika maisha ya familia, maisha ya taasisi na yale yote yanayoweza kuwekwa mikononi mwa Mwenyezi Mungu kama sehemu ya shukrani. Na matukio haya hufanyika kila baada ya kipindi maalum. Wako wanaoadhimisha jubilei ya sekunde moja, wako wanaoadhimisha jubilei ya dakika moja, ya siku moja, mwezi moja, mwaka mmoja na kadhalika. Lakini zile ambazo zinatambuliwa ni zile ambazo zimeratibiwa kwa kipindi cha miaka 25. Hivyo kuna jubilei ya miaka 25, jubilei ya miaka 50, jubilei ya miaka 75, jubilei ya miaka 100, 125, 150.
175, jubilei ya miaka 200 na kadhalika. Leo tunafanya jubilei ya miaka 25 ya utumishi wa mpendwa Padre Adalbert Donge. Neno jubilei linatokana na jina la Kiebrania Yobeli, likiwa na maana ya tarumbeta iliyopigwa au inayopigwa. Na tarumbeta hii ilitengenezwa kwa pembe ya kondoo dume na ilipigwa wakati wa matukio maalum makubwa. Jubilei ina mzizi wake katika Biblia Takatifu. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 aya 10 hadi ya 13 tunakutana na tangazo la jubilei. Mungu aliwaagiza wana wa Israeli kupiga tarumbeta, kupiga baragumu, kutangaza mwaka wa 50 kuwa jubilei. Adhimisho hili lilifanyika kifamilia na kila mtu katika jamaa yake. Ni mwaka mtakatifu, ni mwaka wa Bwana. Katika adhimisho hili mambo makuu matatu yalihusishwa. La kwanza, kupunguza tofauti za utajiri katika jamii. La pili, kuweka huru watumwa, na la tatu, kupumzisha ardhi. Haya yote yalilenga katika kuanza mambo upya. Na jubilei kazi yake kubwa ni kuanza mambo upya. Mwaka wa 1300 kanisa lilifufua adhimisho hili kama muda maalum wa kuomba toba, kuomba msamaha wa dhambi, kuomba msamaha wa madeni na upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu na kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Leo hii kanisa limerahisisha adhimisho hili likiwa limejikita katika vipindi vya miaka 25 25. Na lengo lake kubwa bado linabakia ni kuleta maisha mapya, ni kuanza upya. Jubilei ni kipindi cha kutazama tulikotoka, tulipo kwa moyo wa shukurani na kutazama tunakokwenda kwa moyo wa matumaini. Adhimisho la Jubilei ni adhimisho la kukiri ukuu wa Mungu kwetu sisi wanadamu kupitia watu mbalimbali, kupitia vitu mbalimbali na kupitia matukio mbalimbali. Ni siku ya kufanya tathmini tulikotoka, tulipo na tunapoelekea. Na Mheshimiwa Padre Adalbert Donge anafanya zoezi hilo. Anaangalia alikotoka, anaangalia alipo na anaangalia anakoelekea. Leo tunajiunga kwa namna pekee na Padre Adalbert Donge anapotazama alikotoka, alipo kwa moyo wa shukrani na akitazama na kuelekea kwa moyo wa matumaini. Padre Donge anapoyamulika maisha yake, anauona mkono wa Mungu, anaona makuu ya Mungu, anatambua yuko kama alivyo, sio kwa nguvu zake wala kwa mastahili yake, bali kwa upendo na mpango wa Mungu. Mwenyezi Mungu alimuumba kwa sura na mfano wake, akamtunza kwa tuza ya kibaba, akampa wito mtakatifu wa upadre, akamtegemeza na kumlinda kwa miaka 25. Anapoyatazama maajabu haya ya Mungu, anajiuliza kwa kutumia maneno ya Mfalme Daudi, mimi ni nani Bwana, na nyumba yangu ni nini hata umenileta hapa? Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 Mstari wa 18. Tena Padre Donge anajiunga na mzaburi na kujiuliza, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Zaburi ya 116 aya ya 12. Jibu lake ni hili: nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Na ndilo analolifanya leo kwa adhimisho la misa hii takatifu. Naomba tumshangilie. Adhimisho hili la misa takatifu, ambayo ni sadaka kubwa kuliko zote, ni ishara ya moyo wake uliojaa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Na anatualika sisi sote tuweze kuitolea ibada ya misa takatifu sadaka hii kubwa, sadaka hii takatifu, kwa ajili ya kuinua mikono yake ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa makuu haya aliyomtendea. Pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapito yote aliyopitia anapoadhimisha miaka 25 ya upadre, Padre Donge anafanya pia adhimisho hili kuwashukuru na kuwaombea wazazi wake. Anawashukuru na kuwaombea wazazi wake, Mzee Adedatus Thomas Atanasi Donge na Mama Christina Bukila, waliopokea mpango wa Mungu na kumleta hapa duniani na kumlea kiroho na kimwili. Wazazi hawa walipokea mpango wa Mungu na kwa moyo wa shukrani kabisa wakashiriki katika mpango wa Mungu. Na tarehe ya 7 ya mwezi wa 5 mwaka wa 1968 wakamleta kijana huyu miongoni mwa watu katika ulimwengu huu. Walimzaa kimwili, lakini pia wakaendelea kumlea sio kimwili tu bali hata kiroho. Alivyo leo ni kutokana na malezi ya hawa wazazi. Anawaambia wazazi hawa asanteni, anawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa namna pekee anamuombea pumziko la milele mbinguni mama yake mzazi Christina Bukila. Mwenyezi Mungu ampokee na ampe taji katika ufalme wa mbinguni. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Padre Donge pia anawashukuru walezi, wahashamu maaskofu waliomlea, wapendwa mapadre, watawa, makatekista ambao waliambatana naye na kumwezesha kuitikia sauti ya Mungu. Alivyo leo ni kutokana na malezi yenu. Anawaambia ninyi nyote asanteni sana. Na kwa wale ambao wamekwisha kutangulia mbele ya haki, anawaombea pia pumziko la milele. Anawashukuru kwa namna pekee wafadhili, ndugu, jamaa, marafiki, waamini na watu wote wenye mapenzi mema kwa kumtegemeza katika utume wake. Sala zimemsindikiza, misaada mbalimbali ya hali na mali imemsindikiza. Yuko kama alivyo kutokana na michango mbalimbali ya watu, na hao wote anawashukuru na kuwaombea katika ibada ya misa. Pamoja na moyo uliojaa shukrani, Jubilei ni siku ya kujipatanisha na Mungu na wanadamu. Ni siku ya kuomba na kutoa msamaha. Ni adhimisho la kujitakatifuza na kuwatakatifuza wengine. Ni mwaka wa kusamehe madeni. Ni mwaka wa kuanza maisha upya. Kwenye adhimisho la Jubilei, msamaha unatolewa, yakiwemo misamaha ya madeni. Wale ambao walibahatika kukopeshwa Na Padre Donge leo msamaha unatolewa, anafuta madeni yote. Kwa hiyo tukae mkao wa furaha, mkao wa kula, mambo yameanza mapya. Mtume Paulo anasema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kuwa nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Na huo ndio msingi wa Padre Donge kutoa msamaha, kuyasahau ya nyuma na kuanza upya. Anaongozwa na maneno hayo ya Mtume Paulo. Mtume Paulo anasema, nakaza mwendo niifikie tuzo ya thawabu ya wito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Tunasoma katika kitabu cha Mtume Paulo, waraka Mtume Paulo kwa Filipo sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 14. Adhimisho la Jubilei sio mwisho wa safari, bali ni hitimisho tu la kipande cha safari. Safari bado inaendelea. Padre Donge anasema pamoja na Mtume Paulo, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali ninakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa naye Kristo. Wafilipo sura 3 aya 12. Ni kwa minajili hii Padre Donge anawaomba msamaha wote aliowakosea na kutoa msamaha kwa wote waliomkosea. Lengo likiwa ni kuanza upya, ni kuyapisha maisha yake, maisha yaanze upya tena. Na anatuomba tumwombee ili anapokamilisha safari ya kwanza katika utume wake aendelee kuongozwa na huyu mchungaji mkuu aliyemuita. Mheshimiwa Padre Donge anapoanza awamu ya pili ya utume wake na kuelekea kwenye miaka 50 ya upadre, ni vizuri akaweka mikakati, ni vizuri akaweka mpango kazi. Na mpango kazi ambao ni wa kipadre unajijenga katika majukumu makubwa ya upadre kama yalivyoainishwa na hati ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano namba ya 63. Mosi ni kuhubiri Injili. Ameteuliwa kati ya watu, akatumwa kwa watu hao baada ya kuwekwa wakfu ili aihubiri Injili, na hiyo ndiyo kazi ya padre. Anapopanga mikakati ya miaka anayoanza mipya, anajikita katika hili agizo la kuhubiri Injili. Hili ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo alisema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Mathayo sura ya 16 aya ya 15. Tena Kristo mwenyewe anamkumbusha wajibu huu alioupata kwa kupakwa mafuta anaposema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Luka sura ya 4 aya ya 18. Mheshimiwa Padre Donge, agizo hili ni la Kristo, agizo hili ni la Mungu, ni agizo la Mama Kanisa. Ili kulitekeleza agizo hili, ni vyema na vizuri kabisa ukatenga muda wako kusoma na kulitafakari neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yako na mwanga wa njia yako. Zaburi ya 119 aya ya 105. Neno la Mungu ni linaamsha imani, na kurutubisha mioyo. Mtume Paulo katika barua yake kwa Warumi sura ya 10 aya 17 anasisitiza kuwa imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tena anakualika ulihubiri neno hili, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa. Timotheo wa pili sura ya 4 aya ya 2. Mtakatifu Yohane Maria Vianney tunayeadhimisha sherehe yake leo, kumbukumbu yake leo, alikuwa mhubiri mzuri sana, na kwa mahubiri yake aliwavuta watu wengi. Na hili ndilo ambalo tunamwombea Padre Donge katika kutimiza wajibu huu mkubwa wa kanisa wa kuhubiri Injili. Jambo la pili, katika kazi yake kama padre anakumbushwa tena maadhimisho ya sakramenti za kanisa. Kwa adhimisho la sakramenti tunapata nafasi ya kujitakatifuza na kuwatakatifuza wengine. Endelea kuiadhimisha mafumbo haya kwa imani kuu na kwa uchaji. Mtakatifu Yohane Maria Vianney ni mfano wa kuigwa kwa namna alivyoadhimisha sakramenti za kanisa kwa moyo wa uchaji na wa imani kubwa. Jambo la tatu, kazi yake kama padre ni kuwachunga na kuongoza kondoo wa Bwana. Iga mfano wa Kristo mchungaji mwema. Endelea kujisimika na kujishikamanisha na Yesu mchungaji mwema. Endelea kujifunza kwake, kwani yeye ni mwalimu par excellence. Mathayo sura ya 11 aya ya 29. Kristo anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Na hilo ndilo tunalomwombea Donge anapoendelea kuliongoza na kulichunga kanisa la Mungu, aendelee kujifunza kwa Kristo mchungaji mwema. Mheshimiwa Padre Donge, ili uweze kuendelea kufurahia upadre na utume wako, yafuatayo ni muhimu. Endelea kujisimika katika sala. Sala ni mazungumzo na mawasiliano ya mwanadamu na muumba wake. Kristo alijitenga akajipatia muda kwa ajili ya sala. Utaunganishwa na muumba wako, utaunganishwa na Kristo mchungaji mwema kwa njia ya sala. Mtume Paulo anasema, salini daima. Salini daima mkiomba msaada wa Mungu. Salini kila wakati. Waefeso sura ya 6 aya 18. Endelea kujitoa sadaka bila kujibakiza kwa kazi ya Mungu. Kristo mwenyewe anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Injili ya Yohane sura ya 15 hadi aya ya 13. Mtume Paulo katika barua yake kwa Wafilipi sura ya 3 aya ya 8 anasema, na yahesabu mambo haya yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote. Hayo ndio maisha ya sadaka. Katika utume wako uendelee kujitoa sadaka, na sadaka hiyo iwe na umma, uendelee kupata hasara kwa ajili ya Kristo. Endelea kuupenda na kuulinda wito wako. Endelea kuyashika maagano ya upadre kama yanavyoainishwa katika sheria za kanisa na mafundisho ya mababa wa kanisa. Mheshimiwa Padre Donge, endelea kusimamia misingi na mafundisho ya kanisa. Kamwe usiyumbishwe na yapitayo. Tunaishi katika ulimwengu wa maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, ulimwengu wa kidijitali.
Ni ulimwengu unaokwenda kwa kasi, ukiwa na mabadiliko mengi. Hivyo nawe uende na kasi hiyo ya ulimwengu. Endelea kujifunza, endelea kufuatilia mambo, endelea kuitumia sayansi na teknolojia katika kuboresha wito na utume wako. Papa Francis anatuasa akisema, usasa, sayansi na teknolojia, mawasiliano ni vitu muhimu. Vinaweza kuwa ni hasara kubwa katika maisha ya mwanadamu pale vinavyotumiwa bila busara. Lakini vikitumika kwa busara vinakuwa ni zawadi ya pekee ya Mwenyezi Mungu kwetu. Endelea kujifanya mpya kwa kuendelea kusoma maandiko matakatifu na maandiko mengine ili uweze kuendana na ulimwengu wa kisasa. Ishi usasa bila kumezwa na usasa. Mheshimiwa Padre Donge, kwa adhimisho la jubilei ya miaka 25 unaingia rasmi kwenye urika wa wazee wenye hekima na busara. Wengi watafika kwako kuomba ushauri, kuomba maelekezo na mafundisho. Usiwapeleke chaka. Uwe mfano kwao kwa maisha, kwa maneno na matendo yako. Uwe na ujasiri wa Mtume Paulo wa kusema kwa waumini na wote unaowapa huduma, ndugu zangu, mnifuate mimi. Wafilipi 3:17. Uwe faraja kwao wanaohangaika, wanaoteseka. Kwa faraja hiyo wajisikie kufunguliwa na kuona mwanga bora katika maisha. Kristo mwenyewe anakuagiza kuwafungua wafungwa na kuwafanya vipofu waone tena. Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18. Nasi ndugu zangu waamini tuliokusanyika hapa, kanisa linatuomba tuendelee kumsindikiza padre wetu katika utume wake kwa sala na majitoleo yetu ya hali na mali. Tuendelee kumfanya aendelee kuitikia sauti ya Yesu mchungaji mwema. Kamwe tusiwe kikwazo kwake katika kutimiza utume wake. Kamwe tusimsumbue kwa madai yasiyo na msingi. Yeye ni sadaka safi iliyotolewa kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya Kristo. Tumuombee ili aendelee kuwa sadaka hiyo. Tuendelee kumsindikiza kwa misaada yetu ya hali na mali. Tumfanye aendelee kuishi kile ambacho Kristo mchungaji mwema alimuitia. Kwa mfano wa Mtakatifu Maria Yohane Vianney, aendelee kuwa mhubiri mwema, aendelee kuiadhimisha makuu ya Mungu kwa njia ya sakramenti, aendelee kuwa kivutio kwa wale wote atakaokutana nao katika maisha yake ya utume. Huyu amekuwa ni misionari halisi, akitenda kazi hiyo katika mazingira mbalimbali kwa miaka 16 ya upadre wake. Amefanya kazi nje ya Jimbo Kuu la Mwanza. Amefanya kazi katika taasisi mbalimbali. Tunamwombea ili utayari huo uendelee, aendelee kujitoa sadaka katika utume wake na kuwa misionari bora. Mheshimiwa Baba Donge, tunakutakia kila jema katika utume wako. Mwenyezi Mungu aendelee kukutegemeza kwa neema na baraka zake na akuwezeshe uendelee kudumu katika upande huu, na siku moja atuwezeshe tena kukutana hapa kwa adhimisho la miaka 50 ya utumishi wako. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa tusimame tukiri imani. Na sadiki kwa Mungu mmoja. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Awe baba wa ndugu zako wote, watunze roho zetu kwa mapendo ya kimungu. E Bwana, twakuomba. Ajue siri zetu, lakini chini ya muhuri, aone shida za wengine na kuwasaidia kwa huruma. E Bwana, twakuomba. Akushuhudie wewe kwa mwenendo mtakatifu, aeneze mapendo palipopoa mioyo. E Bwana, twakuomba. Awe kiongozi wa kiroho na kiongozi wetu, atusaidie maishani na kifoni. E Bwana, twakuomba.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, kwa namna ya pekee maombi tuliyokupelekea. Tunayo mengi ambayo hatukuweza kuyasema, wewe wajua shida na haja zetu. Tunaomba na hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Walete sasa, walete waamini wote. Wakati wanakuja, sote tutaombwa kusimama. Tuanze kuja sasa, tuongeze spidi tafadhali. Tuonyeshe furaha zetu na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Tuimbe sote, tushangilie wote.
Umo ndani humo.
Nini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea dhabihu hii ya sifa kwa ustawi wa huduma yetu, ili kile alichotujalia sisi tusiostahili ukikamilishe kwa neema yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kuwa kama unavyolijalia kanisa lako kuifurahia sikukuu ya Mtakatifu Maria Yohane Vianney, hali kadhalika unaliimarisha kwa mifano ya maisha yake matakatifu, unalifundisha kwa maneno ya mahubiri yake na kulilinda kwa maombezi yake bora. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Bwana kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Yohane Vianney, msimamizi na mlezi wa mapadre, Mtakatifu Adalbert na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande, pamoja na maaskofu wote, waklero wote, Father Adalbert Donge na watumishi wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza.
Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na sasa tutakiane amani.
Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Matakatifu. Karibuni.